Ndugu wananchi, mradi tunauona na kutoka maelekezo yametoka, kazi inaenda vizuri. Mkandarasi ameongeza idadi ya wataalam, lakini mkandarasi ameajiri mafundi wengi. Mkandarasi ameshafanya taratibu hata za manunuzi ya mitambo. Kwa hiyo kazi inayoendelea hapa ni ya muda mfupi sana, na tunatarajia kufikia mwishoni mwa mwezi huu hatua itakayofikiwa ni ya ukamilishaji mdogo mdogo. Na kwa maelezo ambayo nimeyapata kwa msimamizi wa mradi ambaye ni mshauri lakini mkandarasi, na kwa namna ambavyo nimeona spidi, nimetembea maeneo yote huko ndani, nina uhakika jengo hili na kwa namna mkandarasi alivyotuahidi litakamilika kwa wakati. Sasa nitoe wito kwetu sote, kwanza mkandarasi na mshauri, endeleeni kusimamia yale mlioniambia, na kama ambavyo mlimwahidi pia na rais wetu ya kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika kwa kipindi hiki ambacho tumeridhia kuongezea muda. Na mshauri wakati wote lazima uwe hapa kuhakikisha kwamba kila unachoshauri kinafanywa kwenye lengo la ubora wa kazi. Tumeona kazi yako ni nzuri, tumeona pia National Housing mnaendelea kufanya kazi zenu vizuri za ujenzi, na hili jengo litawapa mileage ya kutosha. Hatuna mashaka mmefanya kazi kubwa mji wa serikali, lakini nimetembea kwenye miradi yenu mingi. Nimetembelea kule Mtwara hospitali ya kanda, mnafanya vizuri na uhakika mtamaliza kwa muda. Nimeenda Malinyi, mnajenga jengo la mkurugenzi bora, lakini pia ukamilishaji wa muda. Kwa hiyo tunaamini pia na mradi huu mkubwa huu utaweka kwenye nafasi nzuri sana ya kupata kazi nyingi za serikali. Kwa hiyo malengo ya kuajiri mafundi wengi, sasa mjipange vizuri kusimamia ili waweze kufanya kazi yao kwa haraka. Nimeona mafundi wengi wa kike na kiume wako kazini. Tunataka kazi ziwe hivyo. Na wale wote ambao mmepata fursa ya kupata kazi hapa za ujenzi, moja kati ya malengo ya serikali ni kuhakikisha tunatengeneza mianya au fursa za ajira.